Hamna, yani aliposhikashika tu ilivyosimama hakuchelewesha, alikata akatupa, akaendelea kuninyonga na blanketi ndani.
Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Baraka Melami mwenye umri wa miaka 40, mfanyabiashara wa kitongoji cha Juhudi, kijiji cha Olevolosi, kata ya Kimnyaki, wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, amekatwa ume wake na mwanamke anayejulikana kwa jina la Anna Melami mwenye umri wa miaka 30 usiku wa kuamkia tarehe 19. Akisimulia kisa hicho, Baraka amesema mkewe alimsogelea kitandani akijua anataka kufanya tendo la ndoa, lakini baada ya Baraka kupata hisia, mkewe alishika kisu na kukata sehemu hiyo ya siri na kuiondoa kabisa, kisha kuitupa chini ya uvungu wa kitanda. Amesema kwamba alijua mkewe nia yake ni njema, pia alifungulia redio sauti ya juu, na hata Baraka alipokuwa anapiga kelele kuomba msaada hakuna mtu alimsikia mpaka alipotoka nje na kupiga kelele na watu kumsaidia kumkimbiza hospitali. Hata hivyo, Baraka ameomba Watanzania wenye nia njema wamsaidie matibabu, ambapo kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Seliani ya Ngaramtoni, Arusha. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Naitwa Baraka Melami Seneyo, kijiji cha Levolosi, kata Kimnyaki. Kwa muda saa 7 kasoro hivi nilikuwa nimeingia ndani kulala, wife wangu akaja na blanketi ndani, tukalala naye usiku. Sijui ilikuwaje akageuka kitandani, kumbe haya ana kisu wakati tunalala. Alipokuwa amegeuka kanishikashika sehemu ya kiume, ume ikasimama. Iliposimama akanilalia kwenye kifua kama kunipa mahaba. Baada ya hayo, baada ya kusimama, akakata na kisu yenye ncha kali kinyama, akatupa. Baada ya kutupa, akachukua blanketi ile nzito akaendelea kuninyonga naye, akaninyonga. Sasa ile blanketi huwezi kutoa hewa ndani ya hiyo blanketi kwa sababu ni kubwa. Nikapambana nikilia huko ndani ya blanketi, tukapambana naye nikilia, hewa kawa sasa huko ndani, kumbe amefungulia redio sabofa, kwa hiyo sauti haitoki nje. Nikaendelea kupambana naye hapo ndani mpaka nikaruka naye hadi nje, ndio sauti ikapaza, watu wengine wakasikia, wakaja wakanisaidia. Yeye analalaga kule dukani na mimi nalalaga nyumba iliyoko chini. Ni kawaida kwa sababu mimi nalala huko chini, analala na mtoto huko juu. Kwa hiyo hatuwezi lala na mtoto na yeye kwa nyumba moja. Kwa hiyo siku akijisikia kuja kulala na mimi,